Viongozi wa vyama vidogo vya kisiasa wamewasilisha pendekezo bungeni la kuhakikisha kuwa vyama vyote vya kisiasa vikubwa na vidogo vinafadhiliwa kwa usawa na serikali ya kitaifa. Wakiongozwa na kinara wa chama cha NLP Augustus Kyalo, wamedokeza kuwa kumekuwa na ubaguzi wa vyama vidogo vya kisiasa nchini wakati wa ufadhili, wakidokeza kuwa ni sharti hayo yabadilike.
Wakati ambao viongozi wa kisiasa wanazidi kuzindua vyama vya kisiasa kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu nchini mwaka 2027. Viongozi wa vyama vidogo nchini wakiongozwa na kinara wa chama cha NLP Augustus Kyalo Muli wamewasilisha pendekezo katika bunge la kitaifa, pendekezo linalonuia kubadilisha jinsi serikali ya kitaifa inafadhili vyama vya kisiasa nchini.
Today we have filed a petition in Parliament, and this petition seeks to amend Section 25 of the Political Parties Act 2011, which governs the distribution of monies from the Political Parties Fund. Tumeongea na wabunge kadhaa and many of them see our reasoning. All the members of parliament belong to us, they belong to political parties, and many of them are in these parties that are getting minimal finance, minimal funding from the government.
Viongozi hawa wakidokeza kuwa pendekezo hili pia linanuia kumaliza ubaguzi wa vyama vidogo wakati wa ufadhili, jambo ambalo wanasema limekuwa likishuhudiwa na pia kutengwa kisiasa. Lengo kuu la pendekezo hili pia likiwa ni kuhakikisha kuwa kila chama, kiwe kidogo au kikubwa, kinaruhusiwa kushiriki kisiasa.
Unafaa kuwa na ofisi 24 Kenya nzima. Unafaa kuenda utafute members 1,000 katika kaunti 24 za Kenya. Unafaa kulipa wafanyikazi na unafaa kuweka mikakati ya uchaguzi, na haupewi hela hata shilingi moja na serikali.
Aidha, wamedokeza kuwa sasa ni wakati wa sheria za vyama vya kisiasa nchini kurekebishwa ili kuhakikisha kuwa maslahi ya vyama vyote yanashughulikiwa kama ilivyo katibani.
According to the 2010 Constitution, Kenya is a multi-party democracy. And we also recognize that everything rises or falls with leadership. Political parties play many roles. Apart from recruiting people into leadership or governance, we also field people into positions where they can go and representation.
Mary Kyallo, Undugu TV.